Nilienda na umri mdogo afu unakutana na ubaguzi kuanzia kwa mwalimu. Pia kama nimeweza kucheza Serbia, mimi na imani nacheza nchi yoyote.
Umeamua kuifanya Convo watu wasiamini kwamba imebase tu kwenye entertainment.
Yeah, ni ukweli.
Lakini kwa kuna baridi. Hiyo digrii 12 kwa Europe watu wanavaa vesti.
Unajua mimi nishakaa na mtu akaniambia bana mimi siwezi kufanya kazi Iringa. Iringa bana kuna baridi.
Kwa hiyo unakutana na wachezaji wengi wanakuambia, ah, kama baridi hili ndio nacheza kwa Ulaya, mimi sichezi, mimi pasi hata haziingii.
Unahisi management ina mchango gani kwa mchezaji?
Hajamaliza hata mechi 5. Ametoka pale ameenda kusaini Newcastle. Kutana unacheza nafasi moja na mchezaji wa rais, kazi unayo. Na Serbia uhalisia watu wake wa pale kiufupi wana roho mbaya.
Kuna mechi zilikuwa zinachezwa nje lakini watu walishindwa kupewa bendera za kukabidhiwa tu ku represent, lakini Kenya ilikuwa rahisi.
Yaani kukabidhiwa bendera kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha. Yes.
Hadi leo hii ukinipa kiatu nimpekee Edison Mshirakani, naamini ataingia uwanjani na ataonesha ana kitu kikubwa sana kwenye miguu yake. Kuna banda moja inaitwa kwa Selemani pale Bunda. Kwa napenda sana kwenda kuangalia mpira na babangu usiku.
Ladies and gentlemen, welcome to the Convo, and tuko na moja kati ya wachezaji ambao Tanzania wamepata hiyo nafasi ya kwenda kuchezea vilabu vya nje. Yuko Europe na anaitwa Alphonce Mabula, mmoja kati ya kijana yetu ambaye tunafahamu, lakini pia I know you guys mmekuwa ni watu ambao mmekuwa mkitutazama. Leo Musa yuko hapa. I think leo bana is gonna be different. Umeona bana, ndugu yangu ni aje? Wewe hapa.
Bwana fresh, mambo vipi?
Mimi niko poa. It's the first time uko kwenye Convo right now, tuko pamoja, si ndio?
Yeah. Yeah, imekuwa ni jambo zuri sana mimi kupata fursa pia ya kuwa kwenye Convo kwa sababu always tunaona namna ambavyo una invite watu kutoka maeneo mbalimbali, hususan kwenye entertainment, lakini sasa hivi naona umeamua kuifanya Convo watu wasiamini kwamba imebase tu kwenye entertainment, imebase kwenye vitu vingi.
Yeah, ni ukuaji.
Yes.
Of course Convo ni sehemu ambayo ina contain kila kitu. Anything.
Yeah.
Inategemea na mgeni gani ambaye atakuwepo. Umeona?
Okay.
So wategemee tu kuwa na watu tofauti tofauti. Tuko na Alphonce Mabula exactly. Kutokea yeye anachezea bara la Europe, Uingereza. Mambo vipi brother?
Ah, sana inakuaje kaka?
Shwari. Hali ya hewa unaionaje? Unajua it's different Uingereza na Tanzania, East Africa, hizi nini zina time zones zina relate tofauti.
Kwanza napenda kushukuru kwa kuwa hapa. Nafurahi kujumuika na nyie kwenye conversation ndogo.
Okay.
Hali ya hewa kule ni baridi, sisi kule tunakaa sana kwenye mabaridi.
Ah, okay.
Hususan ni mji wa ni nchi ya Azerbaijan kuna baridi kubwa sana. Nchi ya Azerbaijan kuna baridi kubwa sana kulinganisha na huko sasa hivi ni summer huko. Yeah, kule baridi sana.
Kumekuwa na wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisafiri kwenda nje, alafu tunaona wakirudi sometimes. Maybe inawezekana hali ya hewa inawatesa. Unajua mimi nishakaa na mtu akaniambia bana mimi siwezi kufanya kazi Iringa. Iringa bana kuna baridi. Unahisi ni moja kati ya kitu ambacho kinawakimbiza sehemu kama Ulaya ni baridi?
Yeah, inawezekana. Kama hivi juzi nilikuwa timu ya taifa, Taifa Stars, tulikuwa tunacheza mechi South Africa. Tumeenda kufanya mazoezi, kwa kuna degree kama 12, lakini kwa kuna baridi.
Ai.
Hiyo degree 12 kwa Europe watu wanavaa vesti. Degree 12 Europe watu wanavaa vesti, washaanza kukaa kwenye negative 1, kwenye degree 2.
Wamezoea.
Sasa kule South Africa kwa degree 13 ni baridi, ndio of course kwa ni baridi. Kwa watu ambao wamezoea kukaa Dar es Salaam kwenda kukaa kule ni baridi. Kwa hiyo unakutana na wachezaji wengi wanakuambia, ah, kama baridi hili ndio nacheza kwa Ulaya, mimi sichezi, mimi pasi hata haziingii. Mimi nawashangaa kwa nini hauchezi?
Okay.
Unashangaa mimi kule sisi tunacheza baridi yani mpaka mguu hausikii. Lakini South pia unasikia kabisa vidole vinafanya kazi, miguu inafanya kazi, lakini wenyewe wanalalamika baridi. Inawezekana pia ni changamoto maana vitu kama hivyo ni mindset ya mtu. Si unajua mindset ya mtu jinsi gani unavyoitreat mindset yako. Ukisema kweli hauwezi, hauwezi kitu. Ukisema unaweza, unaweza kitu. Kabisa.
Watu ambao wanakutazama kwenye Convo sasa hivi, umetokea Tanzania lakini umepata hiyo bahati ya kuchezea nchi za nje ambazo kwa maisha ya kwetu sisi inakuwa ni kama ni bahati ambayo tunaita kama dream comes true. Kwa Kwa haraka haraka, kiufupi unaweza ukatueleza namna ambavyo uliweza kutoka hapa Tanzania na kupata nafasi mpaka right now uko bara la Ulaya, ilikuwaje?
Kwanza mimi nimeanza kucheza timu za taifa nikiwa bado mdogo. Nimeanza kucheza timu ya taifa miaka 15, miaka 17, 20, 23. Kupitia yale mashindano ya timu ya taifa ya miaka 17 ndio alionioneshea mwanga kamili. Kabla ya kucheza mashindano ya AFCON yale ya miaka 17 2019 tunaenda kucheza Turkey, Uturuki. Kuna mashindano yanaitwa UEFA Assist. Baada ya kucheza mashindano ya pale kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tumechaguliwa kujiunga na baadhi ya klabu inafanya tokea siku hiyo nikawa na hamu ya kwenda kucheza mpira Europe. Yaani tokea siku hiyo nilikuwa naota ndio napenda kucheza mpira wa Europe, maana mimi tokea niko mdogo nilikuwa naenda na babangu kwenye mabanda ya mpira haya. Kuna banda moja inaitwa kwa Selemani pale Bunda. Kwa napenda sana kwenda kuangalia mpira na babangu usiku, tunakuangalia ma UEFA, ligi ya Uingereza, Chelsea, Arsenal, kina Xavi wanacheza, Essien, miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa natamani kweli kucheza mpira Europe, lakini baada ya kufanikiwa kwenda timu ya taifa Uturuki, nilipoona yale mazingira yao, kila kitu chao nilikuwa kimezidi kunivutia zaidi na matamanio na shauku kwenda kucheza mpira Europe. Bahati nzuri nikarudi kwenye mashindano, niliperform vizuri. Nilikuwa kabisa kwenye kikosi bora cha group stage cha AFCON miaka 17. Baada ya hapo nadhani mascout maagent wengi waliniona, alafu pia na management yangu ilikuwa imeniona, ikabidi nitafutie kwenda kufanya trials. Nakumbuka nimeenda kufanya trials Serbia, na sikuchukua muda mwingi. Nenda siku ya kwanza tu mazoezi, siku ya pili mwalimu akawa ameshanipenda, siku ya tatu akanipa mechi. Tulikuwa tuna friendly match, bahati nzuri katika friendly match nika score goal. Kwa moja kwa moja nikasaini professional contract. Lakini unajua kwa wenzetu kule Europe kwa miaka 18 imetokea Afrika, inabidi uadapt kwanza mpira wao wa Ulaya. Unajua mpira wetu wa Afrika na Ulaya ni tofauti.
Yeah, for real.
Nikaanza kucheza timu za vijana msimu mmoja, baada ya hapo msimu wa pili nikaenda kwa mkopo Novi Sad. Msimu wa tatu ndo nikarudi nikaondoka. Kuna vitu hatukubaliana na klabu ile ambayo nilikuwa hapo ya Spartak, ikabidi niondoke nikaenda Azerbaijan. Ndio.
Lakini hapo hapo Alphonce umezungumzia vizuri kuhusu maisha ya Serbia, timu ambazo umecheza almost inamaanisha Serbia umecheza timu mbili, sio?
Ndio.
Katika hizo timu mbili kuna utofauti gani sasa kwenye hiyo ligi ya Serbia maybe na ligi ambayo ulikuwa umetoka kipindi hicho ulikuwa umetoka Tanzania, sio?
Ndio.
Ukiwa kwenye klabu ya Alliance.
Ndio.
Kulikuwa kuna utofauti gani kati ya Serbia na Tanzania?
Ndio. Na utofauti uliopo mkubwa ni professionalism. Maana ligi ya Serbia ni ligi kubwa kulinganisha na ligi yetu ya Tanzania. Nilibahatika kucheza pia Alliance msimu mmoja, baadhi ya mechi kabla ya kuondoka. Ligi ya kule ya Serbia iko more professionalism, wenzetu wako more professional. Yaani kila kitu kipo on time, maandalizi ya mechi, game mechi zinavyokuwa, mechi jinsi mechi zinavyopigwa, kila kitu kipo organized. Kila kitu kiko kwenye plani nzuri na kimenyoka kabisa. Yaani nadhani una tofauti mkubwa pia na miundombinu. Wenzetu wana viwanja vizuri, viatu vizuri vya kuchezea, kila kitu, kila facility kubwa ambayo unaziona kwenye ligi ya kisasa, ma VAR, ma kila kitu vyote vipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko systematic kabisa kwenye mpira wa kisasa. Yeah.
Utofauti wa kucheza kwenye ligi ambayo kuna hivyo vitu kama VAR na ligi ambayo hakuna VAR, labda ni exposure gani ambayo huwa mnapata nyie ambao mnapata access ya VAR kufanya kazi?
Kitu cha kwanza ukienda kucheza kwenye viwanja ambavyo vina VAR au ligi zenye VAR, cha kwanza inabidi uwe makini mchezaji kama wewe mwenyewe. Maana kule wenzetu ni wajanja sana. Ukimgusa tu kidogo tu anatumia bonge la advantage, unashangaa umepata, umeonyesha red card, umesababisha penalty kwenye timu yako au umefanya madhambi yoyote ambayo yanakwenda kuwagharimu timu yako. Yaani inabidi ucheze kwa umakini sana. Kwa umakini sana maana kila tukio linakuwa liko reviewed. Kila tukio linakuwa liko reviewed, watu wote wanaliangalia. Kwa hiyo inabidi uongeze tu umakini tofauti na huko.
Moja kati ya kitu ambacho sometimes pia kina felisha baadhi ya watu kwenye nchi lese za nje ni namna ambavyo wanazifikiria familia zao, wanawake wao. Umeelewa? Ehe, wewe uko kule nje na tunazijua sheria za nje, mostly the whites wako very strictly kwenye issue za wanawake ni na nini. Wewe kwako una hiyo imekaaje? Je, ni kweli ni kwamba sometimes pia mtu labda anafeli kutokana akifikiria nyumbani nina uhuru fulani au?
Yeah, inawezekana, lakini kwangu mimi Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, mimi nimefanikiwa kutoka nilikuwa kwenye umri mdogo, miaka 18, nilikuwa bado sijaanza hayo mawazo ya kuwa na familia. Hata sasa hivi bado sina familia. Kwa vitu vingine stress kama hizo nakuwa zinanitoa, zinakuwa hazipo sana upande wangu, ehe.
Haziko, yeah.
Lakini wengine wanakuta mtu tayari yuko na familia, ameshazoea maisha yake, yuko na familia, ndugu zake. Kwa akija kuondoka kidogo, hiyo inaweza kuwa iko changamoto ikamuaffect kwenye namna nyingine ya kuperform. Kwa hapo yani vitu kama hivyo inakuwa ni mindset ya mtu mwenyewe. Yeah, yani hivyo pia vina mchango, maana kila kitu ni hapa kwenye ubongo. Ubongo ndio kila kitu. Ubongo ndio unaamua kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na changamoto kama hizo za familia inaweza kukutoa pia kwenye mstari usifanye vizuri. Yeah, mimi nachomshukuru Mungu nimeenda kuwa na umri mdogo, hizo changamoto zingine za familia. Yeah, pia mi pia nimeanza kwenda Alliance pale. Alliance kwa tunakaga boarding. Ehe, tulikuwa tunasoma kama kawaida, kama wanafunzi wa kawaida, lakini muda wa likizo wachezaji kwa tunabakia tunakuchezaga mashindano Kenya, Uganda, Rwanda. Kwa hiyo unajikuta kwa mwaka umepata likizo mara moja kwenda kuona nani wazazi wako. Pia nipende kumshukuru James Bwire, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Nadhani hiyo pia ilikuwa ni njia ya kutujenga au ya kunijenga mimi jinsi nilivyo sasa hivi. Kwa hiyo mimi hata sasa hivi naweza nikakaa mwaka mzima nikaiona familia yangu mara moja. Tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu, lakini kwa mimi naona ni kitu cha kawaida kulingana na nilikuwa nishaanza kutengeneza tokea niko Alliance Academy. Yeah, kabisa.
So nahisi uhaba wa academies za mpira Tanzania pia ni moja kati ya chanzo ambacho kinatengeneza mazingira magumu ya wachezaji wengi kucompete au kucope na ile hali ya vilabu vya nje na maisha yao.
Yeah, kabisa, inawezekana. Na nipende pia kutumia fursa hii kwenye hii podcast yenu. Nipende kuambia matajiri au mabosi wote au wawekezaji wote, kama wanaweza kuwekeza wajaribu kuwekeza kwenye academy. Academy ni kitu kikubwa. Academy ndio jinsi gani unavyomwandaa mchezaji kuwa kwenye professional level. Mi naomba tu wadau wajitokeze kwa wingi, wasapoti mpira wetu Tanzania. Ujue kuna vipaji vingi, kuna wachezaji wengi wanajua sana mpira.
For real.
Wachezaji wengi wanajua sana mpira. Kutoka hapo kwa maana mtu anajua mpira, lakini ndio hivyo tumekosa miundombinu, proper academy za kuandaa wenzetu. Kama mimi nilikuwa Nigeria kipindi kile nimeenda na Shafi Dauda kwenye hii nini ya academy moja ipo ya Grassrunners, ni ya anayemiliki ni huyu agent wa Mo Salah, huyu Sasha yule.
Yes.
Yes, ana academy kule. Kwa hiyo nimeenda kule nimeona ligi, wanaandaa ligi za academy nyingi kutoka miji mbalimbali zinakuja pale, wanakuja ma scout, ma agent wengi. Watu wanacheza mechi pale, kila mtu agent anachagua mchezaji wake. Baada ya siku 5, wiki, unashangaa mtu ameshaondoka, ameenda kufanya trials. Baada ya wiki 2 unamkuta mtu tayari asha sign professional contract. Na kwenye vilabu vikubwa kama ile academy ya Grassrunners wametoka wachezaji karibu wawili, wameenda kusign Hoffenheim ya Germany, you know. Wameenda kusign Hoffenheim ya Germany. Hivyo ni vitu walivyotuzidi wenzetu wa kule Western Union. Alafu pia na kingine zaidi, sisi tuna Samatta Nova ambao kidogo hapo kwenye high level, ambao anacheza kwenye ligi kubwa ya hususan Samatta, yeye ndo ametengeneza njia kubwa ya kuchonga mistari. Kule wenzetu wameanza wakina Okocha, wakina Diouf miaka yao ya zamani. Kwa hiyo mascout wengi wanaamini kule bado ndio kuna vipaji West Africa, wanaenda kuchukua kule wachezaji kule. Lakini sisi East Africa tuna vipaji, lakini tukianza kuboresha sisi miundombinu yetu kwanza, hawa maagent mascout watakuja tu, na sisi tunazidi kusogea, tunazidi kuchonga ramani mdogo mdogo, na wengine wanafuatia. Tunaamini tutakuwa miaka ya mbele tutakuwa tuna wachezaji wengi wa kulipwa.
Umezungumzia kuhusu management hapo kwa maana ya agents ambao wanaandaa tournaments.
Ndio.
Kwako wewe hii lipoje ukijiangalia wewe na ukiangalia mawakala ambao wapo Tanzania, ma managements ambao ziko Tanzania, unahisi management ina mchango gani kwa mchezaji? Ukijiangalia wewe namna ambavyo labda management yako imekufanya wewe ufike pale ambapo upo.
Na kweli kabisa napenda pia yeah, ina umuhimu kweli ya kuwa na management.
Yaani kuna umuhimu kweli wa kuwa na management kwa wachezaji?
Na napenda kushukuru sana Player Management kwa kunipambania tokea niko mdogo, maana management ndio inayoandaa connection ya sehemu unayoenda au sehemu unayofikia. Kama nimekuambia wewe agent wa Mo Salah huyo Sasha ana connection nzuri na watu wa Hoffenheim, kwa hiyo imekuwa rahisi kuchukua wachezaji wake pale Grassrunners kuwapeleka kwenda kufanya trials. Unajua mpira ni mchezo wa nafasi. Ehe, mpira ni mchezo wa nafasi. Kwa hiyo mtu akiwa sehemu ana connection, akikuona bana wewe ana kipaji, nikimchukua akienda kuonyesha kipaji chake na nafasi aliyopata anafanikiwa. Yes, inafanikiwa kwa asilimia kubwa, maana mpira ni mchezo pia wa wazi. Kila mtu anaona. Ukiwa na kipaji utaonekana una kipaji. Ukizingua kweli watu wanakuona unazingua. Yeah, kabisa. Management ina michango mkubwa sana.
Nataka tuzungumzie, umezungumzia kwenye network kwa maana ya agencies ambazo zinaweza kuaminisha kutoka West Africa wao wana hit directly East Africa. Sawa. Unahisi ni mifumo ambayo pia inawashusha morali? Maanake sitaki kuamini kwamba hakuna watu ambao wanaweza wakapushi kitu, ila inawezekana pia ikawa kuna mifumo ambayo ina let down, kwa sababu umeniambia kwamba wachezaji wapo wengi na naamini wanakuwa spotted, si ndio?
Ndio.
Unahisi ukiachana na hawa ambao tunawaita mawakala wa kuwapeleka na kuaminisha, hapa katikati unahisi kuna tatizo ambalo linaleta vikwazo
Hapa katikati naweza naleta vikwazo.
kwa nchi yetu hii?
Nadhani tatizo kubwa tu ni
Kuna kipindi kuna watu hapo walishindwa kupewa bendera. Kuna bendera ya, kuna mechi zilikuwa zinachezwa nje, lakini watu walishindwa kupewa bendera za kukabidhiwa tu ku represent, lakini Kenya ilikuwa rahisi.
Yaani kukabidhiwa bendera kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa inakuwaje bendera wanashindwa kupewa, which is nahisi kuna somewhere something is missing.
yeah, inawezekana maana changamoto ni nyingi.
Kwa hiyo kama bendera tu ya kurepresent nchi yako kwamba I'm from Tanzania, it means ukiachana na hiyo kuna vitu chini yake ambavyo vinakwamisha pia hawa watu kuweza kuwapusha wa vijana.
Yeah, inawezekana maana wasemalo lipo.
Hivi kwenye serikali wakati huo wanasafiri ni na nini au kupata tatizo lolote kuanzia vibali?
Na hapana, mimi sema sijawahi kupata tatizo lolote nikiwa nasafiri kupitia serikali yangu ya. Sijawahi kupata tatizo lolote. Ndio.
Experience ambayo uko nayo kwa nje, kuanzia ulikotoka, uliko, wewe una wenzio ambao ulianza nao hawapo kwenye industry, wengine wamefanya vitu vingine, unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya wao wafanye vitu vingine na kuachana na mpira?
Kweli na marafiki zangu wengine ambao tumecheza nao sisi timu yetu ya taifa ya miaka 17 na walikuwa na vipaji vikubwa. Na pia miaka hiyo nilikuwa miongoni mwa watu walioimbwa zaidi wenda hata kuliko mimi, au watu walio pia watabiriwa zaidi kuliko mimi.
Ehe.
Nadhani changamoto zinatokea na changamoto zinakuwa ni nyingi. Huwezi jua mtu changamoto gani iliyomkuta mpaka ikamfanyikisha yeye kukata tamaa. Huwezi jua, maana pia walikuwa na vipaji akina Gili Ngoda, Edison Mshirakandi, wachezaji wengi walikuwa na wachezaji wazuri kweli kweli. Lakini mwisho wa siku sijajua changamoto zao zimewakuta changamoto gani. Yeah, lakini walikuwa vipaji vikubwa.
Lakini hapo hapo Alphonse umezungumza, umetaja majina mengi sana, umemtaja Gili Ngoda, umemtaja Edison Mshirakandi, kuna mtu alikuwa anaitwa Bunyaga.
Ndio.
Bunyaga nakumbuka by then wakati anapata nafasi ya kucheza, kuna muda ambao Ladack Juma Chasambi ambaye yuko Simba Sports Club alikuwa anakaa bench, Bunyaga anapata nafasi ya kucheza.
Yeah, kabisa kabisa kabisa, kabisa.
Ukiwaangalia sasa hawa wachezaji ambao tumewataja, tukianza na Edison Mshirakandi, moja kati ya technicians wazuri ambao alikuwa anaweza kupiga kona na zikaingia ndani directly kutokana na ubora ambao alikuwa nao. Kuna nini ambacho labda unakiona tukireflect kwenye swali ambalo Latino alikuwa ameuliza?
Mimi hadi leo naamini bado Edison Mshirakandi ana kipaji kikubwa. Sijui kwa nini tu. Mimi hadi leo hii ukinipa kiatu nipekee Edison Mshirakandi, naamini ataingia uwanjani na ataonesha ana kitu kikubwa sana kwenye miguu yake. Ni kati ya moja ya kipaji kikubwa. Sijajua ni changamoto ni nini, lakini mimi naomba kama kuna watu wanaweza wakamtafuta, wakampa nafasi. Na mimi ni mchezaji, bado ni mchezaji mzuri na ana uwezo mzuri sana uwanjani. Ya ajitokeze wampe nafasi. Lakini mwisho wa siku mtu anaweza akakwambia changamoto zake, atakwambia tu changamoto nikuta hii na hii na hii, lakini wewe mwisho wa siku kweli anajua yeye mwenyewe binafsi nini alipitia na nini kilichomfanya mpaka akaquit mpira. Yeah, kabisa.
Unaamini kwenye bahati? Kati ya kipaji na bahati, nini ambacho unahisi kinatangulia mbele? Je, tukupe kipaji alafu tukunyime bahati, au tukupe bahati
Bwana, watu wanasema hard work meets nini?
Hard work beats talent.
Hard work beats talent, ehe.
Lakini unajua huo ni msemo ambao mara nyingi watu ambao wanautumia kwenye hard work beats talent ni wale ambao tunataka kuitumia as a motivation.
Mi of course, Musa nimekutana na bana, mwanangu Bahati tu, watu wana vipaji lakini wale wanaonekana pale hamna kitu. Yaani nimekutana nayo kwamba wale wanaopata nafasi hamna kitu, lakini real talent iko. That's why nimekuuliza hivi.
Hata wanaopata nafasi hapo sio hamna kitu, wenyewe wana bahati hiyo hiyo, lakini kwenye bahati yao wamefanya kazi.
Ndio maana nimekuuliza kati ya bahati na kati ya
Kwenye bahati yao wamefanya kazi ndo, yani mtu unatakiwa ufanye, unatakiwa work hard, bahati itakuja mbele ya safari. Kwa hiyo bahati ikija inakuta tayari uko kwenye form ya hali ya juu.
So nahisi ni kipi ambacho hapo tukitoe? Yaani tukikupa bahati au kipaji, ni kipi ambacho tukiacha hapo? Tukupe bahati tukiache, tuache talent, au tukupe talent tuache bahati?
Ah, mimi nipe vyote.
Sasa inabidi uchague kimoja.
Ah, sasa huwezi ukachagua kimoja. Sasa ukipewa tu bahati afu hauna yeye, afu hauna kipaji ndio inakuwa nini?
Vinaendana.
Wewe mimi nipewe vyote tu.
Wewe umegoma kuchagua kimoja.
Nagoma kuchagua kimoja.
Alphonce, kuna kitu ambacho kimetokea hivi sasa siku za hivi karibuni, kwa maana kwenye zile transfer market deals.
Ndio, ndio.
Alphonce Mabula umekuwa rated katika wachezaji watatu Tanzania, yani katika wale wachezaji ambao wamekuwa na thamani kubwa kwenye transfer market.
Ndio.
Mbwana Ali Samatta nambari 1, nambari 2 ni Novatus Dismas Miroshi, nambari 3 ni Alphonce Mabula Msanga.
Ndio. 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 Ndio.
Ulipokeaje baada ya kuiona hiyo list?
Kwangu nilipokea vizuri. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, maana nchi yetu ina wachezaji wengi wazuri na wana vipaji vya hali ya juu. Ukitaka kufanikiwa kwenye transfer market, kupanda kwenye value yako ni kitu kizuri, inaonyesha pia umefanya kazi mpaka umeweza kuwa hapo. Kuwa unapambana, umefanya vizuri kwenye ligi yako, huko ulipo unafanya vizuri mpaka wenye hao ma transfer market yao wanaona mpaka kukupa hiyo value. Inaonyesha ni kitu kikubwa na jitihada zako zimeonekana. Ya, mimi nitaendelea kupambana kama kawaida, nizidi kufika juu juu na juu zaidi, niweze kutimiza ndoto zangu mwenyewe nilizojiwekea.
Na hapa tumezungumzia kwa Tanzania, vipi kuhusu Azerbaijan? Wewe unashika nafasi ya ngapi kwenye zile transfer markets? Manake niliona kwenye ile list kuna wachezaji ambao niliwahi kuwaona wakicheza kwenye timu kubwa kama Galatasaray ya Uturuki. I mean Galatasaray ambao pia tumeshuhudia kwenye michuano ya UEFA Champions League. Kuna baadhi ya wachezaji niliona kwenye ile list. Wewe unashika nafasi ya ngapi?
Pale ilikuwa nipo nafasi nadhani ya 7. Yaani pale ameonyesha watu waliopanda ghafla kwenye transfer market, ambayo inaonyesha pia nilikuwa na msimu mzuri. Msimu ulioisha nilikuwa msimu mzuri na nimecheza vizuri, ndio maana umeona nimepanda kwenye level iliyo kubwa.
Moja kati ya kitu ambacho nataka tuzungumzie pia is like unaamini kwenye ndoto kwa sababu umetoka from the scratch kufika pale. Unahisi ndoto yako ambayo uko nayo sasa hivi ime come true, au ilikuja from nowhere kwamba hukufikiria kwamba there'll be a day mimi nitakuwa somewhere, nitakuwa Uingereza?
Ya, mimi ni kweli
Au since day one wewe ulikuwa unaamini kwamba kuna siku mimi nitakuwa sehemu fulani?
yaani kwa siku nishawahi kuota na kucheza mpira Europe, lakini sikujuaga nitafika kwa design gani. Lakini nashukuru Mungu, yani hapo nipo bado mdogo, nipo Bunda kule. Na hata nitafika Europe. Sasa unaanza sasa Bunda hapa hadi Europe. Sasa hizi ndoto zingine hizi. Ah, jamani, inakuwaje? Lakini kadri siku zilizokuwa zidi kwenda, nilikuwa nazidi naona progression. Sasa kumbe inawezekana kuwa ndoto yangu pia ikatimia hivyo hivyo mdogo mdogo. Mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kucheza ligi ya Uingereza. Lakini yenyewe sikujua nitafikaga vipi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, mara Serbia hii hapa, mara wapi, naona kaona yes, kumbe kila kitu kinawezekana. Nizidi kwenda mbele zaidi.
Lakini pia kuna ugumu gani ambao unaupata kwenye kikosi cha Chamakh ambao unaitumikia hivi sasa ya Azerbaijan?
Ndio.
Ukilinganisha kule hakuna Watanzania, hakuna mtu ambaye anatoka Afrika Mashariki kwenye kikosi chako, na Afrika mpo wachache pasi na shaka.
Ndio. Ndio. Tupo kama watatu hivi, lakini wale wa Afrika wale ni Afrika wazungu wale.
Kwa sababu ni
Kuna yupo Konate, yeye ni Mgine lakini amekulia Paris. Yupo na Leroy Mikis ni Mkongo lakini amekulia Ujerumani. Kwa hiyo wale ni Afrika weusi wale.
Afrika wazungu.
Afrika wazungu.
Sawa.
Kongo, Guinea,
Sasa kuna ugumu gani ambao umekutana nao wakati unafika kwenye kikosi cha Chamakh?
Ya, kwanza nipende kuwashukuru sana hao jamaa kidogo origin haipotei wanasema. Yeah, ni Waafrika wenzangu, lakini japokuwa wamekulia Europe, kwa hiyo walinikaribisha vizuri, nilijisikia nipo nyumbani na kila kitu nilichokuwa nauliza walikuwa wananipa ushirikiano mkubwa, walikuwa wananihimiza zaidi mwalimu anataka nini na timu inataka nini.
Na je, unabidi ucheze vipi ili uweze kuendana na system ya timu ili uweze kufanya vizuri wewe mwenyewe binafsi na kuisaidia timu yako. Yeah, hilo ndo kubwa zaidi na walinisaidia sana wale jamaa.
Kutokana na uzoefu ambao umeupata kutoka kwenye ligi ya Serbia, lakini pia ligi ya Azerbaijan, haya ni mataifa mawili ambayo yote yanapatikana Europe kwa maana ya Ulaya. Nini ambacho umekiobserve ambacho kina utofauti na ligi ya Tanzania, na nini kifanyike ili kuboresha ligi yetu ya Tanzania kuwa katika levels ambazo kila mchezaji awe anatamani kucheza, na kama si kucheza basi iwe na mvuto halisia?
Ndio.
Nini kifanyike?
Mi kwanza ligi ya Serbia ndio imenikomaza zaidi. Ligi ya Serbia imenikomaza mpaka nimeenda Azerbaijan nimeweza kufanya vizuri. Na hizo ligi zote hizo ni ligi kubwa na kila kitu chao kipo professional. Kila kitu chao kipo professional, kimaanisha kila kitu kiko kwenye mpangilio vizuri, kuanzia uwanja, maandalizi ya mechi, maandalizi ya mazoezi. Hata sisi sasa hivi ligi yetu ya Tanzania imekuwa, lakini bado kuna details ndogo ndogo ndio zinazokosekana ili tuendane na mfumo wa mpira sasa hivi wa kisasa unataka nini.
Ndio hizo ambazo tunataka sasa utuambie ili wenye mamlaka na wenyewe pia wapate nafasi ya kufanya maboresho kwenye hao maeneo.
Na wenye mamlaka nadhani pia wanaona, na tunapoelekea ni vizuri. Nadhani wanaona pia na mpira wa kisasa unataka nini. Na inabidi waanze kwanza, naona kwenye sheria zipo naziona, waanze kwanza kuboresha timu zinazocheza viwanja vyao kwanza, viwe viwanja vizuri. Na sisi mdogo mdogo tutazidi kuprogress na sisi tutapata maVAR, na imani sisi ligi yetu itazidi kuwa kwenye level iliyopo ya mpira wa kisasa unahitaji nini. Maana tumetoka chini kidogo, kila sasa hivi natuona hata sisi tunainuka na ligi yetu imekuwa hata hapa barani Afrika. Ni vitu vidogo vidogo tu ndio vinavyokosekana, na imani shirikisho la mpira wa miguu wataifanyia kazi na ligi yetu itazidi kuwa bora zaidi.
Sisi wa Tanzania tumekuwa wakarimu sana kwa maana kupokea ama kuwapa nafasi kubwa sana wachezaji wa kimataifa wanaokuja huku. Serbia ikoje? Mlikuwa mnapewa thamani kama ambao wachezaji wa kigeni wanapewa hapa Tanzania? Azerbaijan ikoje? Wachezaji wa kigeni mnapewa thamani kama ambavyo sisi wa Tanzania ni kama tunawatukuza tu hawa wachezaji wa kimataifa?
Da. Mara kwanza kuga nasikiaga tu mpira wa Ulaya kuna ubaguzi, naanza ubaguzi vipi tena jamani, ubaguzi watu wanacheza. Lakini nilipoenda Serbia, hicho ndio kitu nilicho experience mara ya kwanza. Mimi mwenyewe binafsi isingekuwa Samatta, isingekuwa Berna ambayo ni management yangu kunishauri, huenda mimi kwa imeshanikatisha tamaa. Maana nilienda na umri mdogo afu nakutana na ubaguzi kuanzia kwa mwalimu. Kuna mwalimu alikuwa yuko pale alikuwa hapendi watu wa Kiafrika. Nakutana na wachezaji wenyewe, yani wenyewe wanapendana ni wenyewe kwa wenyewe, wa Serbia wenyewe. Wa Serbia wenyewe kwa wenyewe. Wewe unaweza ukapambana ukafanya vizuri, mazoezi unafanya vizuri, lakini bado wasikupe nafasi. Wakawapa wa Serbia wenyewe, afu unamuona hasa na mtu anayecheza, mbona huyu mimi namuweza, lakini ndo anacheza hivyo. Alafu pia ligi ya Serbia sitaki kama kuizungumzia vibaya, lakini iko sana kibiashara.
Kibiashara kivipi?
Ligi ya Serbia mabosi wengi wanazomiliki zile klabu zile wanakuwa wana kama wana agency yao, kwa wanataka wachezaji wao wacheze ili market value yao ipande, wawauze wapate fedha. Kwa hiyo ukikutana unacheza nafasi moja na mchezaji wa rais, kazi unayo. Utakaa hapo mpaka utafanyeje, mpaka msimu mzima unaweza usicheze kabisa. Maana anajua siku akikupa nafasi unaweza ukaenda, anajua rais mwenyewe anajua, anakuwa anakuja mazoezi au anaona kwenye friendly games zile, anajua mchezaji ni mzuri, nikimpa tu nafasi biashara yangu itakufa. Maana itakufa kwa jinsi gani? Mashabiki watamuona, kila mtu atamuona, ataona anafanya vizuri. Alafu na wenyewe wanajua kabisa wachezaji wa Kiafrika wana njaa, wana hamu ya kupambana, wana hamu ya kwenda mbele. Kwa wachezaji wengi wa kizungu wakoga wengi wameridhika, si ni kwao pale pale, kila kitu pale pale. Unajua mchezaji wa Kiafrika akimpa nafasi, akishaonesha tu hapa, atapambana zaidi, azidi kufanya vizuri ili afanyeje, aondoke. Alafu anajua pesa wachezaji wa Afrika kumcontrol abakie kwenye timu yako inakuwa ni kazi kidogo. Akishafanya vizuri, hususan akishafanya vizuri, anajua akishafanya vizuri anataka kuondoka aende akapate pesa nyingi kwa sababu ametoka Afrika. Kuingia mchezaji wa kizungu anaweza akamcontrol bana akabakia kwenye ile ile timu. Hiyo ndio changamoto kubwa zilizopo katika ligi ya Serbia. Lakini ligi ya Azerbaijan nashukuru Mungu sijakutana nayo mpaka nilipofika. Watu wa kule naweza kusema ni watu wakarimu sana, maana nilipofika tu mechi yangu ya kwanza nilifanya vizuri, kila mtu alinipenda. Kwanza tu hivyo, kabla kufika lazima utaongea na mwalimu, utakutana na mabosi wenye timu wenyewe wanakuambia kabisa sisi Sisi hatuko kwenye business ya mpira sana. Sisi yeyote anayefanya vizuri anacheza. Ukifanya vizuri nafasi yako hii hapo unaiona kweli. Mimi nimefika training za kwanza za pili nimefanya vizuri, mwalimu akawa amenipenda, amevutiwa mimi kwenye mechi inayofuata nikaanza mechi yangu. Yaani nimefika tu hata wiki sina. Mechi inayofuata nikaanza na nikacheza vizuri debut yangu ya kwanza, ndio ikawa muendelezo wa kukaa kwenye line up moja kwa moja mpaka nimemaliza msimu.
Ushindani uko wapi kati ya Azerbaijan na Serbia kwenye haya mataifa mawili ambayo yanapatikana Ulaya?
Ushindani mimi kwangu mimi wakiniambia leo ligi ya Azerbaijan na Serbia ipi ngumu, mimi nakwambia ligi ya Azerbaijan. Kwanza ni kitu kimoja. Zile ligi inasajili sana wachezaji waliotoka kwenye ligi kubwa. Wachezaji kutoka kwenye ligi kubwa ya Italy, Serie A, hizi Spain, Germany, wanachukua sana wachezaji kutoka kule. Ni vile tu basi watu bado hawaja name zile ile ligi. Watu wakishasikia Serbia, wanavyosikia Serbia na Azerbaijan, na Azerbaijan hamna kitu. Lakini watu wanaofuatilia mpira zaidi wanajua kule kuna wachezaji wapo akina Benzia wanacheza timu ya taifa ya Algeria, au sijui wapi, wakina Mansur wametoka kwenye ligi kubwa. Mtu ametoka kucheza Roskilde Ufaransa, wakina nani wametoka kucheza ligi ya Uturuki pale Galatasaray. Yaani na wachezaji ni wakubwa ambao na ligi ni ngumu. Unaweza kusema labda ni wazee na sio wazee, wanakuta miaka 28, 29 kulinganisha na ligi ya Serbia. Ligi ya Serbia wengi wanacheza sana vijana ambao pia wanakuwa wanaanza kama career zao. Lakini kwa kuwa ni ligi tayari washajitengenezea mazingira kama nchi, wengi wanafanya biashara kwenda kwenye ligi kubwa zaidi. Lakini ligi ya kule nakutana na wachezaji wengi wana experience na wametoka wanafanya vizuri na bado wana nguvu, wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni ligi moja ngumu, ligi yao ina speed, watu wana attack, watu wana defend, watu wako strong, watu wapo kwenye akili wapo sawa, ni kila kitu kipo sawa. Mimi kwangu mimi au watu wengine wanajua mpira pia naweza kukwambia ligi ya Serbia, ligi ya Azerbaijan ni kubwa kuzidi hata pia ligi ya Denmark na za Sweden. Yeah, kwa sababu kule wanacheza ni watu ambao tayari wako matured. Wako matured, yani kule young players unakuta ni wadogo, na kule ligi ya kule ni ligi ambayo timu nyingi za kule zinajiweza kifedha.
Okay.
Kabla wachezaji wengi hawajafika kwenda kucheza Saudi Arabia wakiwa miaka 28, 29 wanafikiria kule kuna hela, wanaweza kwenda kucheza na wakapata pesa nzuri kulinganisha na Belgium au wapi, kwa sababu ligi za kule Belgium, Denmark sasa hivi wanacheza sana ni vijana wadogo, kwa sababu zishatengeneza majina yao tayari. Kwa hiyo wengi wanafanya ni biashara ya mpira. Kwa wanajua mpira watanielewa nini ninachomaanisha.
Okay. Na unapokuwa kabla hatujaenda kwenye sehemu nyingine, takwimu zako zilikuwaje msimu huu licha kwamba uliingia dirisha dogo la usajili kwenye kikosi cha Chama?
Ndio. Takwimu zangu nadhani nimecheza dakika 1500 na kitu, na magoli 4, assist 1. Yeah, nadhani hizo ni takwimu zangu.
Magoli 4, assist 1.
Na assist 1, midfield.
Alphonce Mabula wa Alliance alikuwa anacheza fullback ya kulia.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni nadra sana kumuona akicheza katikati. Nadhani kama ni mechi basi inawezekana moja au mbili ndio ulipata nafasi ya kucheza kama kiungo.
Ndio.
Lakini Alphonce Mabula wa Chamac ametumika zaidi kwenye eneo la kiungo. Sio? Kiungo cha ulinzi tuseme.
Mimi hata nilipoenda Serbia nilienda nilicheza kama fullback. Trials nilicheza kama fullback, kuna mechi pia nilikuwa nacheza kama fullback, lakini kwa kocha pale alinipenda, akanichezesha kama midfield. Kuna baadhi ya game za kuanza ligi na nini nilicheza kama midfield. Baada ya hapo nilipoenda kwa mkopo Novi Sad, yule kocha alikuwa anafundisha Novi Sad, alikuwa anafahamiana na kocha wa Spartak. Alikuwa amemwambia huyu mimi ninavyomuona anaweza kukufaa zaidi kwenye midfield kuliko kwenye right back. Na moja kwa moja nadhani wale makocha walikuwa ni marafiki. Mimi nimefika tu mazoezini training, yule kocha akaniambia mimi nitakutumia kama midfield. Na kweli nikaenda nikafanya vizuri, na msimu wangu wa kwanza Novi Sad penyewe nilifunga goli 4 zile. Nilifunga goli 4 msimu wangu wa kwanza Novi Sad nilifunga goli 4. Nicheza kama midfield. Kutokea hapo ndo maana kwenye mawe scout na kila kitu, video zangu zote ukienda kuangalia unakuta ninacheza midfield. Kwa hiyo huwezi ukaja kwa mconvince tena mtu aende akacheze tena right back, hauwezi. Na mimi pia kwangu mimi nakuwa comfortable zaidi nikicheza midfield kuliko right back.
Okay.
Yeah, kwa sababu nafanya vizuri, na pasi nzuri, naweza kuongezeka nikafunga, nikaassist. Yeah, kwangu ni kitu kizuri kucheza midfield.
Kwa so far Europe una magoli 8 katika misimu mitatu.
Na magoli 8 na assist 1. Katika misimu mitatu.
Ni numbers nzuri. Ulianza kama fullback, baadaye wakaconvert kuweka kama
Namba nzuri. Midfield.
Midfield, lakini midfield yako ni tunasema defensive midfielder, sio kwenye hiyo role ndio unaopewa.
Ndio. Muda mwingine nacheza defensive midfield kulingana na mechi. Kwa mwingine mechi zingine napiga box to box. Na mechi nilizofunga sana zile ambazo nacheza box to box. Maana mwalimu wetu yule Shamaki alikuwa tunacheza ma midfield watatu, lakini mimi na Konate alikuwa anatuambia tuongezeke sana juu. Yaani sisi tulikuwa tuna namba 9 wetu mmoja yule kama namba 9 kivuli. Yule naye uhalisia yake ni namba 10 Roy Mikis yule. Kwa hiyo alikuwa anakuja sana kuchukua mipira katikati. Kwa hiyo mimi na Konate tulikuwa tunakaa sana kwenye mashimo yale ambayo akija chini mimi Konate anaongezeka au mimi naongezeka. Tukawa tunakaa juu sana. Kwa hiyo chini tumeweka defensive midfield mmoja. Kwa hiyo kocha alikuwa ameniruhusu nipige box to box kwa kuwa anajua mimi na energy na nguvu ya kukimbia muda mrefu na uwezo wa kukaba na uwezo wa kuattack nikiwa kwenye eneo la mwisho ni mtulivu. Nadhani pia hiyo ni advantage kwangu na iliyonisaidia sana.
Labda una nini cha kuwaambia wale ambao wanatamani kupita kwenye nyayo ambazo umepita? Sababu najua kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kufika Europe ambako umefika wewe. Japo mwenyewe nimesikia hapa huku unahojiwa na Latino, ulizungumza kwamba bado hujafikia destination ya mafanikio yako. Umesema unatamani kucheza England. Vipi kuhusu hao vijana? Then turejee kwenye hiyo England. Inawezekana kuna vilabu viko pale unatamani kucheza.
Kwanza kwa vijana sasa hivi wanaonisikiliza, na kutamani kuwa kama mimi, kitu cha kwanza wanatakiwa kujua, kitu chochote ukitaka mafanikio yoyote usikate tamaa. Kila mafanikio yanahitaji jasho, kupambana, hard working ndio kila kitu katika maisha sasa hivi nadhani. Kila kitu chochote unachokifanya unamtanguliza Mwenyezi Mungu, unafanya kila kitu kwa bidii, naamini kila kitu kitafunguka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo.
Na kabla tujaenda, kwa sababu umezungumzia hapo vijana kuwahamasisha, labda ni kitu gani kigumu ambacho uliwahi kukutana nacho kwenye maisha ya mpira ukiwa ndani ya Tanzania, ulivyoenda Serbia na ulivyokuwa Azerbaijan?
Kitu gani kigumu?
Tunaanza cha Tanzania, wakati uko Tanzania kabla ya kutoka kwenye mpira wa Tanzania, kitu gani kigumu zaidi ambacho ulikuwa unakutana nacho?
Tanzania nadhani sikukutana na kitu kigumu kwa sababu kweli Tanzania sidhani kama nilikutana na kitu kigumu kwa sababu mimi nilitokea ni Alliance ya pale Mwanza, ni sehemu ambayo nimekulia tokea mdogo. Kwa hiyo pale ilikuwa kama nyumbani. Yaani tuseme watu Waswahili wanasema utawala. Utawala wangu ulikuwa pale, kwa hiyo ni kama nyumbani. Lakini changamoto niliyokukuta na kukutana nayo Serbia aisee. Na katika maisha yangu ya mpira sijakutana na changamoto kama ile. Na pia kama nimeweza kucheza Serbia, mimi na imani nacheza nchi yoyote. Maana nchi Serbia uhalisia watu wake wa pale kiufupi wana roho mbaya.
Ni changamoto ipi hiyo hapo Serbia?
Moja kati ya watu ambao waliwahi kupitia hiyo, jana nimeona taarifa ya Krépin Diatta.
Yes.
Diatta pia analalamika juu ya hiyo kwamba criticism, maana ubaguzi fulani ambao wanao watu wa nje.
Vile ambao ukimpa akikaa na wewe hivi anakuchekea, ukimpa tu mgongo umeisha na kuchoma. Sasa wenyewe kwa wenyewe wanakwambia hivyo. Sisi watu wa Serbia tulivyo, tunakuangalia hivi usoni tunakuchekea, kutupa mgongo kama mtu anakuchoma kisu anakumaliza. Ndio watu wa jinsi ya hivyo. Sasa fikiria kama wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana hivyo, vipi wewe mtu mweusi? Pale ile criticism ya kule ni kubwa sana. Kama naweza kusurvive kule, naamini katika sehemu yoyote nitaweza kusurvive kwenye nchi yoyote. Hiyo ndio nchi ambayo nilikutana na changamoto nyingi sana, sio moja, ni nyingi sana. Na hizo ndio changamoto zilizonijenga na ikanifanya nisikate tamaa. Pia nashukuru management yangu walikuwa wananipa moyo, maana kapteni pia kapteni Samatta amecheza sana mpira Europe, kwa anajua kila kitu. Alikuwa anatupa moyo, msikate tamaa, endelea kupambana, nafasi yako itakuja, huenda sio hapo, huwezi jua nani ambaye anakuona, sababu kule wenzetu wako more advanced. Unashangaa hata mtu mazoezini, mtu akaja tu akakupenda ghafla. Kwenye mechi ukacheza mechi yako tu moja, mtu akakupenda ghafla kuondoka. Nitakuhadithia story moja. Kuna mchezaji alicheza timu ya Matic inaitwa, alicheza pia huyu Saidi Saidi, alikuwa achezi timu ya Matic inaitwa, nimesahau jina kidogo, ilikuwa daraja ya kwanza la Serbia. Mchezaji yule amecheza sijui mechi 5, hajamaliza hata mechi 5. Ametoka pale ameenda kusaini Newcastle ya Uingereza.
Yaani kaenda England kabisa.
Daraja la kwanza la Serbia, Newcastle ya Uingereza. Sasa hivi Newcastle amemtoa kwa mkopo, anacheza ligi kuu ya Uholanzi. Umeona maisha ya mpira yalivyo. Kwa hiyo maisha ya mpira ni wewe tu kucheza, yani kucheza, wewe cha muhimu ni kucheza. Na kucheza kucheza lolote linatokana.
Issue ya takwimu ni
Wewe fikiria takwimu, mtu ana takwimu amecheza mechi 5 tu.
Labda useme labda ndio ana miaka labda tuseme 16 au 17 ambayo inakuwa nini leji. Na watu wanakuwa wanamwisha atakuja kuwa mkubwa zaidi hivyo. Hamna, alikuwa na miaka 19 sijui 20. Nikacheza daraja ya kwanza la Serbia akaenda kule. Ndio hivyo mpira ulivyo, kila kitu kinawezekana ndani ya sekunde, maisha yako yanabadilika ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo pia Samatta alikuwa anatuasa hivyo, pambana, huwezi jua nani anayekuona. Wewe pambana, kesho ukiamka kila siku jitahidi kutoa asilimia zako 100. Na mimi ndio kitu ninachokifanya. Mimi nikiingia uwanjani, iwe mazoezi iwe mechi, mimi natoaga ni 100%. Wanaonijua wananijua kabisa, mimi nikiwaga mazoezi sitakigi masiara. Ni 100%, kienda kwenye mechi hivyo hivyo 100%, sababu naamini sijui nani anayeniona na nani ambaye ananiangalia. Kwa hiyo nakuwaga sinaga mzaha. Baada ya hapo nikishatoa asilimia zangu 100 namshukuru Mungu, naweza kuendelea na maisha yangu ya kawaida. Mambo mengine ndio hayo kama bahati unavyosema ndio itakuja kwa mbele ya safari. Lakini mimi nishatoa asilimia zangu 100.
Timu ya taifa umeitumikia kwa phase ngapi? Kwa sababu nakumbuka alikuwa ni Adel Amrouche aliwahi kukuita, hukupata nafasi ya kucheza.
Ndio, ndio. Ndio.
This time around umepata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Kuna utofauti gani wa kuwa kwenye timu ya taifa na kwenye klabu hicho cha kwanza, lakini pia utuambie ulifeel vipi pale ambapo ulipewa jukumu la kuvaa jezi ya timu ya taifa na kucheza kwenye kiwanja?
Kwangu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nipende kumshukuru kocha wa Taifa Stars Hemed Morocco. Nadhani amefuatilia na ameona takwimu zangu na ameona jinsi gani nafanya vizuri mpaka anastahili kuitwa kwenye national team, na itakuwa ameona kwenye klabu yangu nacheza na nafanya vizuri. Na ni ndoto ya kila mtu, ni ndoto ya kila mchezaji hususan wa Kitanzania au wachezaji wote duniani kuiwakilisha nchi yake. Unajua pale unapovaa jezi ya timu ya taifa unajihisi ni faraja kwanza, cha pili umeaminiwa na nchi, cha tatu unaenda kuipambania nchi yako. Kwa hiyo ni moment ambayo ni moment kubwa na unforgettable, na pia ni kati ya moment na nyakati zilizo kubwa zaidi kwenye maisha yangu. Ni hiyo moment ya kuaminiwa kwenda kucheza katika timu yangu ya taifa. Ilikuwa ni jambo kubwa na nilikuwa nalisubiria kwa hali na mali kwenda kuipeperusha bendera ya nchi yangu. Yeah.
Sawa.
Bana, thanks for your time, brother.
Ndio.
Sisi tunakutakia all the best, bro.
Shukrani sana kaka.
Endelee kuiwakilisha nchi, kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Shukrani.
Aondoke na bendera, sisi tutajitahidi kupambana ili kila anachokifanya huko awe na bendera ya Tanzania.
For real.
Sawa.
Yo, for real bana.
Asante sana.
Chochote cha kumaliza?
Chochote cha kumaliza na nipende kuwashukuru nyie wote.
Okay.
Baba zangu hapa Musa alikuwa ananisupport sana. Nyie hapo wote mlikuwa mnanisupport sana. Unaweza kuona labda mchango wako ni mdogo, lakini kwangu mimi mchango wangu kwenu nyie ni mkubwa sana kwangu.
For real.
Kwa maana sisi watu wote tunategemeana. Huwezi jua kupitia Musa au kupitia nani na watu wengine wakazidi kunijua zaidi. Kwangu mimi naheshimu katika kila mchango wa kila mtu. Nipende kuwashukuru sana. Ndio.
Thank you.
Ndio.
Alafu kuna mambo ya fashion mwanangu, watu wanasema kwamba wewe Mnyamwezi sana kwa kumalizia, lakini
Of course, yuko nje. Yuko nje.
Latino wanasema kwa sababu upo nje.
Hamna, mimi napenda kuvaa tu, mimi napenda kuvaa kupendeza.
Yeah. Yeah, of course ni moja kati ya kitu ambacho kinapaisha brand.
Yeah, ndio hobi yangu. Ndio.
Najua, yeah, it's a good thing.
Ndio.
Anyway, thanks for yeyote ambaye atatutazama exactly episode hii kwenye The Convo. Musa bana amejoin na sisi hapa, lakini tulikuwa na our brother Alphonce Mabula Msanga.
Alphonce Mabula Msanga midfielder. Hivi AK yako nani mwanangu? AK yako, maana wachezaji wengi tuna AK.
Hiyo jina hiyo silitaki hiyo.
Hivi
Itaje kwa faida ambaye
Hiyo silitaki. Hilo alinipa washenzi washenzi wakina Kevin John.
jina gani hilo? Nataka nilisikie bana.
Silitaki kabisa, silitaki kabisa washenzi na Pascal Msindo.
hivi tunarudi lini?
Kule. Kule pre-season nadhani tunasubiria ratiba itoke ya pre-season. Ikishatoka ratiba ya pre-season tutajua tunaenda kuandaa, maana nasikia pre-season yetu tunafanyia Uturuki.
Okay. Thanks for your time, bro.
Asante sana.